Sasa angalia madhabahu za kimfumo zinavyofanya kazi. Unaweza ukakuta toka mtu amezaliwa mpaka umri alionao hajawahi kufanya matambiko ya aina yoyote. Mwanamke na mwanaume ambao wameoana na wamefunga ndoa, mmoja wao anaweza akapata ujauzito. Kwa mfano, mama anaweza akapata ujauzito, alafu baba akatokea akasema, hapana, kwa sasa tulikuwa hatuhitaji kupata mtoto, hatuko tayari kupata nini? Mtoto. Kwa hiyo kama hatuko tayari kupata mtoto, ninaomba utoe hii mimba. Nini ambacho kimemsukuma huyu baba, huyu mama kwenda kutoa hii mimba? Unaweza ukakuta umeolewa, bahati mbaya ukapata mimba ya mwanaume mwingine, labda mume wako yuko mbali. Njia pekee ambayo inaweza ikakusaidia ukasema, aha, ngoja nitoe hii mimba, ukatoa hiyo mimba. Wewe unaweza ukaona ni ujanja, lakini sio ujanja. Madhabahu za kwenu zinataka sadaka. Na zinaipataje hiyo sadaka? Zitaipata hiyo sadaka kimfumo. Na mfumo gani utakaotumika? Ndo kama huo, umeoa, umefunga ndoa, mwisho wa siku umepata mwanamke huko nje, amepata mimba. Wewe hautaki uwe na watoto wa matabaka, unamwambia sasa, sikiliza, mimi kwa sasa sitaki kuwa na watoto wa mama tofauti tofauti, cha kufanya hela hii hapa, katoe mimba, bila kujua kwamba madhabahu za kwenu zimetumia mfumo kupata sadaka itakayozisaidia hizo madhabahu ziendelee kuwa na mamlaka kwenye maisha yako na kwenye hicho kizazi. Sasa wale zamani walikuwa wanatoa public sadaka kwa kushirikiana, lakini sasa hivi wengi wanatoa sadaka kimfumo. Una watoto nyumbani wa kike na wa kiume, unaishi na mtoto ambaye wakati mwingine ametoa mimba na hajakwambia. Unaishi na mtoto wa kiume ambaye amempa mtoto wa kike mimba huko nje na hajakwambia, na ameenda ametoa ile mimba. Kilichokuwa kinahitajika nini? Damu. Na ili damu iendelee kufanya lile agano na hizo madhabahu, pengine kama ni madhabahu za ukoo, ziendelee kuwa na utawala na nguvu kwenye hicho kizazi. Ndio maana unakuta zinafanya kazi kimfumo.